Wangu nimekubali. Nimekubali kuuza nyumba. Nimekubali tuuze nyumba mke wangu.
Hadi nasikia mwanangu anapiga teke. Asante baba.
Tatizo mimba, tatizo mimba.
Haya, we mshangazi, unaweza kuniambia unatoka wapi mpaka unarudi saa hizi?
Mboni, kuwa na heshima. Alafu swala la kuniita mimi mshangazi, naomba lishie hapo hapo. Siku nyingine nitakuja nikupige makofi. Alafu kuniuliza mimi natoka wapi? We kama nani? We mme wangu au we ndio umenioa?
Alafu unaniuliza mimi eti kama nani? We hujui kama mimi ndo mwenye nyumba au unajifanya mwezi mchanga? Sawa, kusoma hujui, hata picha hauioni.
Siku zote wanasema kwamba maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Alafu mi sioni sababu ya wewe kuendelea kulia.
Yaani sidhani kama maji nitaweza kuyaoga.
Kwa nini ukate tamaa? Na kwa nini ushindwe kuyaoga wakati yameshakuwa yako?
Kweli ni ya kwangu, lakini ni ya baridi sana, sitoweza kuyaoga.
Kwa hiyo unafikiria kufanya maamuzi gani kuhusiana na hayo maji?
Sitokuwa na cha kufikiria zaidi, ni kuyamwaga tu.
Mwenye nyumba wichi, sikiliza nikwambie. Siku zote mimi siongei na umbwa, naongea na mwenye umbwa. Unanielewa eh?
Mimi mbwa? Mimi si mbwa. Acha inyeshe tuone panapovuja. Wewe si unajua kujipandisha? Siku zote anayejipandisha hushushwa. Tutaona.
Haya, na inyeshe.
Ah, dalali. Dalali sio na baya dalali. Dalali mambo yako hapa kijijini ya feli yani dalali. Eh, dalali una baya.
Niambie Pepe au barua pepe, maana wewe kwa kusambaza habari za watu ni mzuri sana. Haya, niambie gazeti la leo limeamka na habari gani?
Ah, babu. Mbona nikata maini hivyo babu ndugu yangu? Alafu nimekuona kama una spidi, si unaelekea wapi ndugu yangu? Au ndio ule msemo anasema napeleka moto. We mwenyewe wa moto. Yaani umeenda kuwapelekea moto. Pepe mwenyewe unapepelea moto. Au ndio hivyo.
Hmm? Haya sawa. Mimi bana naelekea kwa Sindi. Maana leo amenipigia simu mkuku mkuku. Tena ikiwa ya haraka sana. Na ameniambia niwahi kwake, kuna mchongo anataka kunipa.
Yaani Sindi ana mchongo?
Hivi tena nawe barua pepe kwamba umwamini kama kuwa na yeye ana mchongo?
Au kwa kuwa unamuona ni kisweta?
Sindi ni mchongo mchongoma. Unaona kwa Sindi nimjua mimi? Yaani kama sio kuhusu magomvi ya yeye na mke wake. Mke wake anataka wewe ukasuilishe kule. Sijui maana yule naye anapopelekeshwa kama kimtoto yani. Yaani mimi ningekuwa mimi. Sema tu nisiongee maneno mengi ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu.
Fresh ndugu yangu. Kwema.
Da. Nimekaa zangu kitaani, ghafla naona simu yako. Nani tena huyu Chopa? Vipi? Unaniambia nije. Kuna shida gani ndugu yangu?
Kwanza shusha pressure. Maana jambo nililokuitia hapa sio kubwa sana na wala sio dogo kivile kama unavyofikiria.
Chopa, usitumie njia ndefu kwenye hesabu ya kurahisisha. Go to the point.
Bana, hapa ninavyokuambia, mke wako kang'oa ndala hapa muda si mrefu.
Mke wangu katoka hapa kufanya nini?
Mke wako kaja kuniuliza kama kweli wewe hapa kijijini una mwanamke mwingine.
Eh?
Na mimi nilishtuka hivyo hivyo kama ulivyoshtuka wewe. Baada ya kumdadisi na kumuuliza kwa kina, haya maneno wewe umeyatoa wapi? Kaniambia mdogo wako Mboni, yani wifi yake ndo kamwambia hayo maneno. Mdogo wako yule kaba hana yule.
Mboni. Mboni. Na wewe ukamjibu nini?
Ah, Bwana Pepe. Mimi nakujua vizuri sana. Maana wewe hapa nikisema nikupe masikio yangu yote mawili, utatoboa toboa. Sikiliza. Acha mimi niwahi kwenda huko. Nisikute hata mchongo wenyewe ukawa mchongomo. Maana wewe ila punguza waka. Utapelekewa moto.
Nitapelekewa moto? Au kwa sababu mimi ni wa moto, napeleka moto. Yaani angenipa nafasi hata kidogo tu nikamchambua chambue maji niambie habari aliyopewa na Sindi, maana inaonekana nzito hiyo. Ningejua hiyo ningepata cha kumpelekea udugu wangu, lakini hiyo habari ya kupelekewa moto hiyo na nitapelekewa kweli, niache tu kamdomo.
Sasa hapo ulitaka mimi nimjibuje? Mimi ikabidi niwe kama kiungo mchezeshaji tena. Nimeamua kubeba dhambi zako. Nimemwambia mimi sijui. Sijui kinachoendelea. Kwa sababu hapa kijijini nipo kwa ajili ya mambo yangu, sipo kwa ajili ya mambo ya watu.
Afadhali. Yaani nikajua tena na wewe utamwagika. Lakini nashukuru ndugu yangu, Mungu amekupa kaba. Sasa hiyo ndo siri ya kuwa mwanaume.
Lakini mimi cha kukushauri ndugu yangu, unavyokuwa unatoa pasi zako, mipira yako unavyoichezesha, jaribu kuichezesha vizuri. Maana hapa ushanifanya mimi nionekane mbaya. Ipo mwisho wa siku atakuja kujua na mimi nilikuwa najua hilo jambo nimemficha. Utakuja kufanya nionekane mbaya ndugu yangu.
Yaani ndugu yangu, ningekuwa mchezaji ningekupa tuzo. Maana umecheza kama Pele. Kweli mwanangu, yaani ulichokifanya, yaani sawa sawa mabeki wamevuja, golikipa anaonekana hana uwezo.
Hilo jibu pigia mstari.
Kwa hili mwanangu, sijui nikupe tuzo gani.
Basi sawa hapa ndugu yangu, mimi ndo kama hivyo nimekuita hai hai hapa kwa sababu nishakunywa chai yangu najiandaa hapa niingie zangu kanisani tena, si unajua mambo ya kumwomba Mungu.
Wewe tena kama kawaida yako. Wewe na kanisa, kanisa na wewe.
Mpaka wenyewe mpaka ile kanisa libomoke. Basi kama ndo hivyo sawa bwana ndugu yangu, ila inachotakiwa uwe makini.
Hamna shida.
Maana yule mwanamke akija kukukalia
Hivi wewe dalali, kinachofanya wewe ukashangaa hapa ni kipi? Au kipi cha ajabu ukashangaa wewe hapa?
Sio kwamba nashangaa. Yaani ninachojiuliza inawezekanaje muuze nyumba afu mwende mkapange? Mbona kama haiji akilini. Mbaya zaidi, mimi nayeuza hii nyumba, mimi huyu huyu nikatafutie nyie chumba cha kupanga. Inawezekanaje?
Hivi wewe dalali, unataka pesa au unataka kujua sababu hiyo tufanya sisi tukauza hii nyumba? Au kazi imekushinda? Manake madalali wamejaa wengi sana. Yaani huu mtaa una madalali ko.
Sijui mume wangu kakokota wapi uje ufanye hii kazi. Madalali wengine mpaka nasikia kibaridi kinanipiga mimi.
Dalali, mimi nimekuita hapa uje tufanyie kazi yangu. Hayo mambo ambayo hayakuhusu achana nayo. Yaani ina maana kwamba mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Wewe ninachotaka mimi kanitie tu mteja aje anunue nyumba, mambo mengine yaishe.
Naomba mnisikilize kwa umakini. Naongea kama final say. Naongea kama kichwa cha familia. Sitaki masiara. Kama mtakuwa ni waelewa, nadhani mtakuwa mmenielewa. Sitaki niongee sana. Na sitaki ugomvi unaendelea baina ya wewe na huyu mke wangu. Watu wazima mnakaa mnagombana kwa mambo ya kipuuzi, mambo yasiyo na kichwa wala mguu, mambo ya kijinga kabisa. We Mboni. Mboni,
Nakusikiliza.
unanijibu nini wewe?
Unamwona alivyo na dharau, anakujibisha mpaka wewe kaka yake.
Tena wewe usingeongea kabisa, ni bora ukanyamaza.
We Mboni, nimeshakwambia kaa kimya. Nakuita mimi unanionyesha dharau. Unanionyesha dharau mimi kaka yako, si ndio? Ushasahau. Aya, niambie, nilikuambia nini kuhusu huyu wifi yako?
Basi sawa, mimi nafikiri hilo limeisha. Taenda kumtafuta huyo mteja kuja kununua hii nyumba, atapatikana hivi karibuni tu. Lakini naomba unisikilize. Ukiona mwanaume anapewa nguo za kike na anavaa, basi huyo naye pia ana chembe chembe za kuwa mwanamke.
Yaani madalali wengine bwana, hivi hili dalali umelitoa wapi?
Mke wangu, udali mbona yuko vizuri huyu?
Yaani wewe natamani hata nikutie kofi. Yaani una Mungu tu.
Uliniambia nimheshimu.
Sasa hii ndio heshima unayomuoneshea wifi yako? Hayo ndio maadili mimi ambayo nakufundisha kila siku. Sasa iwe mwanzo na mwisho kuonyesha huu upuuzi. Sitaki kusikia tena. Pumbafu mmoja wewe. Haya, toka hapa, nenda ndani. Na wewe, yaani umekuja siku mbili tu ushajua mitaa. Unatoka hapa unaenda sijui kwa Chopa sijui kwa nani, unapita hadi saluni. Hiyo miguu yako ilolambwa na mbwa hiyo, utakuja nikufanya jambo baya. Sasa sitaki kuongea sana, nitamalizana na wewe ndani.
Katika siku ambazo umenifurahisha basi ni leo. Kidogo najiona kama vile na mimi nina mume. Wewe acha tu. Lakini siku zingine nakuonaga kama mmeuegi.
Yaani siku zote leo ndo umeona nimekufurahisha au ndo unaona nimefanya jambo la maana?
Lakini sawa, sikatai.
Sio inawezekana. Kwani wewe huoni? Huoni kama uko unafanya vitu kama hamnazo? Sasa hapo hata mwanao tumboni anafurahia kwa kitu ulichokifanya.
Sasa hapo amefurahia kitu gani?
Amefurahia kwa kuona babake kafanya kitu kizuri. Unanisikiliza, unamjali mamake kwa kila anachokuambia. Hata akizaliwa anajivunia kuwa na baba kama wewe.
Kweli kabisa. Baba mzuri, msikivu, mwelevu. Na hata kama akizaliwa akija kuniuliza baba, hivyo umeniachia nini cha kulisi chochote kile, nitamwambia tena kwa ustaarabu, utalisi hiyo nyumba ya kupanga.
Unasemaje wewe? Unataka kuanza kunitibua sasa hivi, si ndio? Umenimisi wewe, jishikilie.